Tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2025, taarifa ya umma iliweza kutolewa na Mheshimiwa Polepole. Yeye aliweza kutoa taarifa kwa umma ya kutaka kujiuzuru nafasi ya ubalozi, lakini pia nafasi ya uongozi kwa umma. Sasa baadhi ya watu wengi sana wakana mijadala kulingana na ujumbe ambao aliweza kuandika. Hii ilikuwa ni barua ya moja kwa moja kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Barua hii lakini pia aliweza kuisambaza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Sasa baadhi ya watu wengi sana wakawa na mijadala mingi sana kwamba ni nini haswa ambacho labda pengine kimemkuta Mheshimiwa Polepole au ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea, licha kwamba ujumbe huu ulikuwa ni kama vile umejitosheleza kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mheshimiwa Polepole yeye ametangaza rasmi kwamba ataenda kuifafanua barua hii ambayo hii barua ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea kwa Rais Samia Suluhu Hassan. So nitaenda kunukuu kile kitu ambacho ameweza kukipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amepost ile artwork ambayo inaonekana kwenye video hiyo hapo ambayo inapita ni kwamba mkutano wa yeye pamoja na waandishi wa habari, lakini pia kwenye uwanja wa caption kuna ujumbe ambao Mheshimiwa Polepole ameweza kuandika kwamba "Nitaifafanua barua niliyomwandikia Mheshimiwa Rais kwa hatua na kwa maana njema ili kuondoa upotoshaji. Nyongeza ndogo.Katika orodha ya mambo siko nayo kabla ya unyakuo ni kutafuta maisha ya nje ya Tanzania. Jambo hilo halipo katika fikra zangu za jana, leo na kesho." So huo ndo ujumbe ambao Mheshimiwa Polepole aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatangaza kwamba siku ya hapo kesho atakuwa na mkutano pamoja na waandishi wa habari, watu wengi wakiendelea kusubiri kwamba ni nini ambacho ataenda kukizungumza baada ya yeye kuweza kutamka rasmi kutaka kujiudhuru nafasi yake ambayo alikuwa nayo ya ubalozi. Sasa pia nafasi yake kwa ajili ya kuendelea kuutumikia umma. Natamani nijue ni nini mtazamo wako, dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.